Welcome to the program. And fear and anger continues to grip Kamburu area in Lari, Kiambu County, after two women were killed in separate mysterious incidents within 5 months, with residents now demanding urgent action from security agencies over what they describe as rising insecurity in the area. The first incident happened on Sunday, December 13th last year, when a woman was found murdered inside her house under disturbing circumstances that shocked the residents across the area. And according to postmortem reports, the woman was raped, sodomized, and later strangled to death. The brutal killing left the community living in fear, with many questioning why no arrests have been made so far. Another woman was also killed under unclear circumstances, reviving fear among residents and raising fresh concerns over security in that particular area.
Kwa sababu tumejaribu, tumejaribu, nothing has been done. Hakuna kitu imefanyika. Sisi tumetembea, tumetembea, wale watu mpaka hutajwa, they are within the village, wako within huku village, hata wanajiongeanga na hakuna kitu imefanyika. Lakini sisi we still proclaim, hata wakitaka kukuja sisi watuue, wakuje watuue, but we need justice for my mother.
Kuna kitu wanafanya. Hata hii asubuhi wametoka kunipigia simu, wananiambia ati bado wanashughulika, wamepeleka faili zake. Hakuna kitu wamefanya. Tunawapigia simu saa zingine hata hawashiki. Mpaka ile time walikuja walibeba kila kitu yenye ilikuwa inaonyeshana na hawaku take any responsibility again. Hata wamechukua namba mingi sana na hakuna kitu wamefanya, mpaka simu kwenye ilitoa pesa, hiyo simu ya mama hawajaenda, hawajashika hao watu. Sasa tunashindwa kweli, tunashughulikiwa. Kuna justice ya mama kweli tutapata at the end of the day?
Kwa muda mrefu tumekaa na uoga. Hautaweka ng'ombe, hautaweka mbuzi, hautaweka kuku, hautavuna avocados, hautavuna mimea yako kwa sababu ya wizi. Wizi imezidi Kamburu Ward. Na si wizi peke yake, hadi watoto wetu wakienda shule, watoto wa vijana wananyanyasiwa, watoto wa wavulana the same. Kwa muda gani tutakuwa na hii shida ya insecurities? Tunauliza DCI na all agencies wakuje sasa, wakati ni huu, watatue hii shida, kwa sababu hatuwezi kukaa tuko nyumbani kwetu na tuko na woga.
And elders from Ziwai in Uasin Gishu County have expressed shock after unknown